Ya chama. Ilani ya.
Yetu ya mkoa, sekretarieti yetu ya wilaya, katibu wa mheshimiwa mbunge wa Kaliua, viongozi wa RUWASA na viongozi wetu wa halmashauri. Karibuni kwenye mradi wa maji wa Ushokola. Katika utangulizi wetu, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tungependa kuwapa taarifa kwamba wilaya ya Kaliua bado tunalo tatizo kubwa la upatikanaji wa maji safi na salama. Serikali ya awamu ya tano ilipofika hapa Kaliua, hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Kwa mfano, mji wa Kaliua ulikuwa hujai kuona maji ya bomba kwa zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo tukajitahidi tukapata mradi wetu wa kwanza wa dharura wa maji wa mji wa Kaliua kutokana na juhudi mbalimbali zilizofanywa. Mradi huu wa Ushokola ni upanuzi sasa wa mradi wa maji wa Kaliua. Na mradi huu wa upanuzi umepatikana baada ya serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kuweza kuanzisha RUWASA. Ndio ikatusaidia kupata mradi huu. Upatikanaji wetu wa maji sasa hivi ni 30% tu. Wananchi wa Kaliua wanaopata maji safi na salama ni 30% tu ukilinganisha na maelekezo yaliyopo kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Mpango wetu ni kufikisha 70% ndani ya miaka kama mitatu ijayo katika utekelezaji wa ilani ya sasa. Miradi ambayo inategemea kutubeba kufikia 30% mikubwa ni miwili. Wa kwanza ni wa maji kutoka Lake Victoria ambao utekelezaji wake unaendelea vizuri. Lakini mradi wa pili ambao tunategemea kutubeba ni mradi wa bwawa la Ichemba. Jimbo letu la Ulyankulu halipo kwenye mpango wa maji ya Ziwa Victoria. Lakini bahati mbaya sana jimbo hilo la Ulyankulu upatikanaji wa maji chini ya ardhi ni shida, hayapo. Kwa hiyo bwawa hilo la Ichemba itakuwa ni tegemeo sana. Kwenye bajeti ya 2021 limepangiwa bilioni 3.5. Tulikuwa tunakuomba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mtusaidie kuweza kupushi hizo fedha ziweze kupatikana. Kwa sababu leo ni mwezi wa pili, bado miezi karibuni minne tu ili bajeti hiyo imeshafikia ukomo wake, na hatuoni dalili ya fedha hizo bilioni 3.5 kuweza kuletwa. Tunajitahidi mtusaidie katika hilo. Baada ya kuyasema hayo, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tumeandaa taarifa ya hali na mikakati yetu ya maji ambayo kila mjumbe ataweza kujisomea. Lakini kuna ukurasa mmoja tu ambao unaelezea mradi huu. Nilikuwa namuomba mtendaji wetu wa maji, meneja wa RUWASA wilaya, aweze kutusomea taarifa hiyo. Karibu sana meneja.
Tekelezwa. Uchimbaji wa mitaro umbali wa kilomita 7.4, hizi kazi tumeshatekeleza tayari. Ujenzi wa nyumba ya mashine pump house upo 90%. Ujenzi wa tenki la kuhifadhia maji limekamilika kwa 90% kama unavyoona Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kazi nyingine iliyofanyika ni ujenzi wa vituo 10 vya kuchotea maji, vyote vimekamilika kwa 90%. Na kipengele cha tatu ni asilimia ya utekelezaji kwa maana ya overall ni 85%. Na kipengele cha tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wanufaika wa mradi. Orodha na idadi ya vijiji vinavyohusika katika mradi huu ni kijiji kimoja, kwa maana kijiji cha Ushokola, na idadi ya wanufaika au wananchi ni 6223. Kipengele cha nne ni chanzo cha fedha za utekelezaji wa mradi huu. Mradi huu unafadhiliwa na programu ya P4R. Kipengele cha tano ni utekelezaji wa mradi, na tarehe ya sasa kukamilisha ujenzi mradi huu tumepanga mpaka tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2021 tuwe tuishakamilisha mradi huu na wananchi kupata huduma ya maji kama ilivyo. Kipengele cha sita ni gharama ya mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu tulipanga tutekeleze kwa shilingi milioni 233,498,183 na senti 62, na kiasi cha fedha kilichopokelewa Ni milioni 233,498,000 ambacho ni kile ambacho tunakitumia kwa sasa hivi. Kwa tutaunganisha ili maji mengine yaingie kwenye tenki hili, lakini chanzo kingine kiko shule ya msingi Ushokola. Kwa tuna vyanzo viwili, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Cha chini.
Vyote ni vya chini. Kimoja kinatoa lita 12,000 kwa saa, alafu cha pili kinatoa lita 2500 kwa saa. Lakini tunalenga tu kuhudumia wananchi wa Ushokola, na kimsingi mradi huu ulikuwa utekelezwe siku za nyuma, lakini kwa sababu ya changamoto za bajeti ikawa imeshindikana, na Ushokola ni miongoni mwa vijiji ambavyo viko ndani ya mji wa Kaliua. Kwa hiyo ilikuwa ni kero kubwa. Kwa hiyo kupatikana kwa mradi huu kwetu ni faraja kubwa, kwa maana wanatusaidia kutatua changamoto za wananchi katika kijiji cha Ushokola.
Igunga wana asilimia sasa hivi wanaelekea 70 upatikanaji wa maji Igunga. Nzega.
Tunakimbizana na 85% kwa maana ya ilani ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza ifikapo mwaka 25 tuwe tumeshahudumia wananchi zaidi ya 85%. Ndicho lengo letu ambalo tunakimbizana nalo.
Hii miradi kupitia RUWASA kuna kitu walikuwa wanaita mbegu, fedha ya mbegu, mbegu. Nyinyi hapa hamkuwahi kupewa hiyo fedha.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ukitekeleza vizuri mradi ina double au na triple. Hapa kwa Kaliua hali ikoje? Ni kwamba kupitia utaratibu wa sasa wa RUWASA unataka kwanza ninyi wataalamu kutumia hizi fedha vizuri na kwa uadilifu mkubwa. Kadri mnavyotanua huduma ndivyo mnavyorahisisha kuongeza mtandao wa nini wa maji. Tumefanya sample ya wilaya 4 na ndio maana tulikuwa tunataka tukutie shime wewe na wenzako, na hapa tanueni wigo ili fedha zidouble au zitriple, ili huduma ya
Chama tawala sisi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mkuu wa Wilaya, kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Tabora ambaye pia ndiyo mwenyekiti wetu wa kamati ya siasa ya mkoa wa Tabora, kwanza tunafarijika kuona namna ambavyo mmeendelea kutimiza majukumu yenu kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Lakini nichukue fursa hii kumpongeza mkuu wa mkoa na ofisi yake kimjumuisha rasi pamoja na mkuu wa wilaya na mkurugenzi wake katika usimamizi wa miradi hii, lakini bila kuwasahau watu wa RUWASA. Hapa kiukweli katika mkoa wetu imeonekana sasa mnafanya vizuri, na hasa pale mnapopata fedha na mnazitumia, lakini lengo la kuzitumia ni kwamba zitoshe, lakini zitoshe ikiwezekana na zaidi, na hasa mnapotumia force account. Tunaamini kufanya hivyo kunapunguza gharama za uendeshaji wa miradi, na hakika tumeona matokeo chanya ya kutumia njia hiyo ambayo mnaifanya. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini tuseme tunafurahi kwa namna ambavyo mmeendelea kutimiza haya majukumu, hasa RUWASA katika kuwapatia wananchi maji. Lakini kama alivyozungumza mwenyekiti wetu wa chama na katibu, lakini na mkuu wa mkoa Mheshimiwa DC pamoja na RUWASA katika mji huu au wilaya ya Kaliua, ongezeni kasi. Hali ya upatikanaji wa maji bado ndogo sana, si tarajiwa kwa namna ambavyo ilani yetu ya uchaguzi imejiegeza. Tumesema kwamba tunakwenda kutoa huduma kwa kasi zaidi, lakini unaweza kuona wilaya hii nzima maji upatikanaji ni 30%, bado ndogo sana. Yaani hii tulitakiwa tuzungumzie kipindi kile ambacho tulikuwa tujafika uchumi wa kati, lakini kwa sasa tuko hapa, ninaamini kabisa kwamba tuongeze kasi ili hawa wananchi wanaopatikana katika maeneo haya waweze kupata huduma ya maji. Ninyi mnajua sababu ya nini Chama cha Mapinduzi kimesisitiza katika ilani zake mwaka 2015, lakini hata mwaka 2025 katika kuboresha swala zima la maji. Mama zetu wanapata tabu, ninyi mnajua, lakini sisi pia ni wahanga wa jambo hili. Sasa muone umuhimu wa kulisukuma jambo hili. Lakini niongezee tu sasa kwamba wakati mnakamilisha miradi hii, basi maeneo ya kijamii yawe ni maeneo ya kipaumbele kuyapelekea huduma. Kwa mfano hospitali, shule kama hivi hapa na maeneo mengine. Lakini punguzeni gharama za kupeleka maji kwa wananchi, ili wananchi wapate huduma ya maji kwa bei nafuu. Mwisho wa siku ile tija ya sisi kupeleka maji katika kila maeneo, basi wananchi waweze kufurahia huduma hii. Baada ya kusema maneno haya, tunafurahishwa sana na tunashukuru, lakini tumeendelea kushirikiana katika kutimiza majukumu yetu sisi kama Chama cha Mapinduzi, lakini na serikali kwa ujumla. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Nauliza nani kiboko? Magufuli kiboko yao.
CCM.